Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ujio wa mchezaji ngwiji ambaye kwa upande mwingine anafanya mabalaa makubwa katika bara la Ulaya. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Super Mario Balotelli. Hakika tukilitaja jina la Mario Balotelli ni miongoni mwa wachezaji ambao wametikisa sana bara la Ulaya kwa jinsi ambavyo alikuwa akicheza. Ikumbukwe mchezaji huyu ni mchezaji anayetokea katika nchi ya Italia na ni miongoni mwa mangwiji katika taifa hilo la Italia kuwahi kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Na ikumbukwe Super Mario Balotelli alianza kucheza soka lake katika klabu ya Lumezzane ya kule nchini Italy, na mara baada ya hapo 2007 akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Inter Milani ya kule nchini Italia, na mara baada ya hapo akadumu kwa takriban misimu mitatu na ndipo alipouzwa kwa euro milioni 29.5 katika klabu ya Manchester City ya pale nchini England. Na hakika Super Mario Balotelli watu wengi watamkumbuka kwa neno lake la lile "why always me". Hii ni kutokana na matukio ambayo alikuwa akiyafanya ndani na nje ya uwanja, na ndipo siku moja alipoifunga Manchester United akaweza kuvua t-shirt yake, kwa ndani alikuwa amevaa t-shirt iliyokuwa imeandikwa "why always me". Hakika watu wengi wanamkumbuka mchezaji huyu, na vile vile ni miongoni mwa wachezaji ambao kila alipokuwa akifunga basi alikuwa ana staili yake ya ushangiliaji, ni kutokana na jinsi ambavyo mshambuliaji huyu alikuwa akicheza. Na ikumbuke Super Mario Balotelli amepita katika vilabu vingi vingi vikubwa barani Ulaya. Tukienda kuongelea, amecheza AC Milani, amecheza Liverpool ya nchini England, na mara baada ya hapo akaweza kuondoka na kwenda katika klabu ya Monza ya kule nchini Italy, na mara baada ya hapo akajiunga na klabu ya Adana Demirspor ya nchini Uturuki. Lakini kwa sasa tunavyoongea, Super Mario Balotelli anacheza katika klabu ya Football Club Sion inayopatikana kule Swaziland ama nchini Uswizi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa sasa ameweza kutua nchini Tanzania na kule kwa Swaziland mpaka sasa tunavyoongea katika klabu ya Sion ameweza kufunga mabao 5 katika michezo ambayo amebahatika kucheza akiwa na miaka 32 mpaka sasa. Hapa sasa habari njema kwa wanasimba katika mchezo wa leo ambapo Simba watakwenda kufurahi day kwa ushindi, lakini pia kuna ugeni wa mchezaji mkubwa aliyetamba sana huko Ulaya kwenye vilabu vya Manchester City, Inter Milan, AC Milan, Liverpool, Olympique de Marseille. Hapa tukienda kumwongelea Super Mario Balotelli. Balotelli ni mchezaji mtukutu aliyejua na kipaji maradufu. Atakuwa leo katika dimba la Mkapa akiitazama klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars. Na haitoshi, ameweza kusema tena mchezaji huyu atakwenda kuitazama tena Simba katika mchezo wa tarehe 5 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani, mchezo wa kirafiki ambao Simba watakwenda kuipiga. Kwa hiyo Balotelli yupo nchini kwa sasa na amevutiwa zaidi kuzitazama mechi za Simba na ndio mechi ambazo atakwenda kuzihudhuria. Na ifahamike kwa upande mwingine mchezaji huyu Super Mario Balotelli ni miongoni mwa wachezaji ambao wana title kubwa sana. Na alipohojiwa na TBC, Balotelli aliweza kuulizwa kuhusiana na mchezaji gani ambaye anamvutia ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Ameweza kusema kwamba Simba mchezaji anayemvutia ni Clatous Chama. Tokea amefika Tanzania amesikia taarifa zake, lakini huko awali alikuwa akimfuatilia sana Mafisango Mutesa pamoja na Mrisho Ngassa wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo Mrisho Ngassa vile vile amepita Simba na Azam. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tena vingine ambavyo ameweza kuvisema Balotelli, anaweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba anashangaa sana, ni klabu ambayo inatajwa sana katika nchi mbalimbali huko Ulaya. Na kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ina jina kubwa kiasi kwamba hata kuvizidi baadhi ya vilabu vikubwa vya huko Ulaya, na ana imani kuwa mdhamini ambaye anaidhamini klabu ya soka ya Simba anafaidika sana na udhamini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Na akasema kwamba haitaki kufanana na baadhi ya vilabu vya hapa Afrika Mashariki, akimaanisha kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo kwa sasa imejitengenezea wigo wake ama imejitengenezea uwanja mkubwa wa kufahamika kimataifa zaidi. Huyo ni MARIO BALOTELLI Super akizungumzia kuvutiwa zaidi na klabu ya soka ya Simba. Kama mwanamsimbazi, taarifa za MARIO BALOTELLI kutua nchini Tanzania na kuchagua kuziangalia mechi za Simba tu, wewe umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.